Umaiona rais gani mwenye anabadilisha mawaziri kila siku? Kibaki alikuwa ni mmoja tu akabadilisha, lakini hakubadilisha kila siku. Huyu anabadilisha, huyu anaweka huyu, anaweka hii, anaweka huyu. Huyu mtu amechanganyikiwa na maisha kabisa, anacheza aviator. Huyu mtu unamuona huyu, sababu huwezi weka waziri leo ubadilishe waziri kwa isara kama ine tano. Duale sasa atampeleka mpaka huko, sasa atampeleka kwa elimu tena, atatoa Duale hapa next anampeleka kwa elimu. Huyu mtu unamuona huyu,
But so long as anaweza deliver, unajua mimi sioni shida 'cause so long as mtu anaweza deliver, because wacha nikwambie, CS si lazima awe amesomea hiyo kazi.
sisi ndio huwa umesomea. Unajua, acha nikwambie kwa sababu gani nakwambia unatakana mtu asomee, ajue shida.
Ako na technocrats, ako na wadogo wake kama wao wamesomea hiyo kazi, what is the problem?
Na swali ni msituni zimemshinda, ndio maana wamemtoa. Kwani angekuwa anafanya mzuri angekuwa anatolewa? Kama angekuwa anafanya kazi mzuri ya ulinzi imemshinda, wakamtoa, wamempeleka kama ya msitu ya ulinzi ilimshinda akaweka kwa msituni, msituni imemshinda, amerudi huku.
Sisemi kitu.
Kwani unaweza fanya kazi yako mzuri, mwalimu akwambie uko sawa, hata tena mwalimu akutoe? Si ndio shida ako nayo? Kwa sababu huyu rais wetu, yes,
Cosmas, unaweza jiuliza kitu moja, mbona ametolewa huko, amekuwa akizungushwa? Mbona usijiulize kitu kama Duale, uone ni kama anajaribu kufind out loopholes za hizo ministries zenye anajaribu kutumwa tumwa. Huyo ni kama ametumwa kwenda kuangalia shida fulani iko wapi mahali fulani na fulani.
aba
That's why kidogo tu unaona ni kama mahali Duale anatoka, utasikia kuna watu wametolewa, wamefutwa kazi hapo, wengine wamefanyiwa kitu fulani juu ni kama kuna loophole inaang'ana kuzibwa mahali fulani. Ona hivyo
kwa sababu nakuuliza hivi, ukiona mwalimu wanazungusha kwa mashule mashule sana, chunguza mambo mawili, lazima ako na corruption. Mwalimu atolewe shule hii, kesho apelekwe huku, mara apelekwe huku. Huyo mwalimu si mzuri. Inaonekana huyo mwalimu ni kuna kitu yeah. Hawezi kuniambia unaweza kuwa mzuri wa kupeleke kwa ulinzi, wakutoe, wakupeleke msituni, wakutoe leo wamekupeleka kwa hospitali, kesho atakupeleka kwa elimu.
Cosma, Cosma,
Huyu unaonekana uko na kasoro, my friend.
Cosma, Cosma,
Cosmas.
Can I say something?
sikia, sikia hii, sikia hii.
Kindly Blessed, carry on. Acha tupatie Blessed alafu Kid.
Haya.
Okay, good evening all.
Good evening.
In my opinion, the way I've seen things that our president is doing in our government today, I don't think that changing these cabinet ministers, my CSS, is a solution of what is happening to our nation today, even in this Ministry of Health. So kutoa Duale penye alikuwa kumleta kwa health, I don't think that is going to change anything. First of all, hii Ministry ya Health ni ministry ambayo iko very sensitive. Yeah? Ina deal with a lot of things ambayo inahusu zaidi maisha ya mwanadamu, na sometimes inahitaji ule mtu ambaye anaweza kuwa na utu, mwenye anaweza kuwa anaelewa, mwenye anakosa a lot of ignorance na a lot of pride like Duale. Duale kitu ya kwanza ni mtu ambaye the way tu maongezi yake ni mtu ambaye si mtu anaweza akona hiyo utu ya yenye inaweza fanya aguzwe ili asikize pengine kilio cha kama madaktari ama kilio cha watu wenye wanalia kuhusu what's happening in this Ministry of SHA. So the only thing that the president is trying to do, yes, anajua kwamba the ministers au ma CSS na wenye ameweka kwa serikali, they are not working, but yeye chenye anaona kwamba hawezi akawatoa, ne? Anaogopa kuwatoa because wanajua kwamba hao watu wako kuna venye wako na numbers in their areas ya kumpatia kura 2027 because alienda mimi I think how can you alichoose like hao ma CSS wote amechoose the people wengine wenye walianguka kura, wengine wenye walikuwa ma MPs. So yani alikataa kuchoose watu ambaye anajua kwamba they can do something. Kuna learned people ambao wanaweza fanya ile kazi kwa ministries, but I don't know why he went on and choose those people ambao wako in political era. Sasa kama anaweza kuwa na mtu advisor kama president, the whole president anaweza kuchukua mtu advisor kwa kama mtu kama Moses Kuria au advisor wake. What can Moses Kuria advise the president? Eh?
That's why things are messing up from the beginning. Wale maadvisor ako nao wote hakuna kitu wanamsaidia. So hii ministry ya health mi sioni kama anything inaenda kuchange, hata akibadilisha watu mara ngapi. Anajua the problem penye iko kwa hii ministry. Watu wakisema SHA haifanyi, anajua it is not working, but yeye anajua tu haifanyi, lakini anajaribu kuchange ma minister, ma CSs, yaani kujaribu kupotezea watu hiyo wakati tu ndio miaka endelee kusonga. So I think tu president lazima tu akae chini afikirie what's good, aache kuangalia mle mtu anaweza muadvise vizuri, aache kuangalia 2027 because now president is looking 2027. It's not about working for us. Yeah, I think hiyo tunaweza sema for now as we continue na hiyo mjadala.
Blessed, blessed.
Okay, thank you.
Habari zenu tena.
Try to project your voice, kid. We can't hear you.
I'll just say,
Tuna struggle kukusikia you. Can you project your voice?
Okay. I hope you're getting me clearly now. I'm saying, you asked a simple question.
Yeah.
Is the president sure of what he is doing? My answer is, you can never be sure of doing anything. But he knows what he is doing. He's not sure because nobody can be sure about doing anything in life. But he knows what he is doing. The health docket, in the first place, that is the most corrupt sector in our economy. Na it's the sector that is curtailed by very corrupt individuals. And you seeing as you've pointed to Duale being moved from ministry to ministry, ministry to ministry, the president has his trust on Duale. He knows what he is doing with Duale, and he has a problem to fix. Like Blessed has said, Prezo anajua kitu anadu. Anajua like kuna kitu anafaa kufix kwa hiyo health sector yenye watu wamekuwa wakipea kazi hapo hawawezi fix. Au makatelo wako hapo, hao si watu hivi hivi. And it's something huwezi understand from the mere look of things unless sasa wewe uko na hiyo intelligence ya pale yenye yeye ana receive, because yeye ana receive the first hand intelligence as far as health nini issues zinago. So I want to talk about SHA because we tend to criticize, and I'm just going to give an example. I had a friend in January, from January 1st, actually the first 3 weeks of January, alikuwa hospitalized just here Kerugoya Referral Hospital. Kitu ilimsaidia ilikuwa ni SHA. But mbona nimeongelea hiyo part ya SHA? Here is what is happening. Contribution ya SHA, kitu yenye najua wananchi, that is an information yenye most of wananchi hawana. There is a point yenye ikipita kama hujalipa do, your nini haiwezi work, whichever hospital utaenda. Kuna time ikipita kama hujalipa do, nini yako haiwezi, hata ukienda hosi gani. That is why it is not working for others, and that is the main reason it is also working. It is not, it is working for others, it is not working for others. Una get? So criticism ikue very necessary, lakini ikue positive. When it is negative, let us talk about facts. Tusiongelelee vitu haziko. Cosma, actually ni wewe na kuaddress. Acha propaganda, acha propaganda, ongelelea vitu ziko.
Nakuuliza kama wewe
What is happening?
Kid, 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 kid. Tafadhali kid, stop kidding us.
Sikia wewe,
SHA is not working. Ulitibiwa wapi na SHA?
kama wewe mimi pia niko na SHA.
nimekwambia Kerugoya Hospital.
SHA nimeenda juzi nikapeleka mtoto. Sikiza nikujibu. Mimi nimepeleka mtoto akaniambia, mtu aliniuliza swali moja, kama unataka SHA ifanye kama pesa lipe 12,000 kwanza, ama upeleke mtoto nyumbani, SHA itakulipia. Na mtoto anakonjeka bana. Usitanganya Wakenya hapa propaganda ukisema SHA inafanya. Kama wewe ni agent ya Ruto useme, my friend. Kama Ruto amekutuma wewe uje utanganye Wakenya SHA inafanya kazi, wacha propaganda bro. Mimi niko na SHA na mtoto nilipe 12,000.
SHA haifanyi,
SHA
Reasoning
asitudanganye,
haifanyi bwana. Usipime watu akili.
yako ni mbaya.
asitudanganye, asitudanganye, SHA
Haifanyi.
Kid, don't bring issues za
haifanyi.
Usitanganye watu hapa bwana.
kusupport gava hapa na SHA is not
Nimesema
Leo
working.
Wewe usilete mchezo,
huyu jamaa ametumwa kutudanganya ama nini?
We
pia
usilete mchezo, usilete mchezo ya kusema SHA inafanya.
can't allow you kid to lie us.
I'm not lying.
Usilazimishe watu SHA inafanya kazi.
I've said nyinyi hamjani understand, nyinyi ndio hamjanielewa.
Ndio maana imemshinda, imemshinda. Sikiza. Hapana. Wewe usilazimishe SHA.
Nimesema Cosma,
Umeniambia una address mimi.
Okay,
SHA haifanyi.
Cosma,
mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja baada ya mwingine kindly.
ni point yangu kuongea.
Msianze kushout.
Ni time yangu ya kuongea. Mi sitaki kushout.
Msianze kushout, mtu mmoja baada ya mwingine.
Actually, I hate arguing.
So Kid, why are you
But
I really hate arguing.
saying that SHA inafanya kazi?
host, we shall just interject on Kid whenever he says a wrong thing.
Na nimekuwa
Akisema tu kudanganya vitu za serikali hapa zenye hazifanyi.
But you stop shouting. Okay, we can still get to understand without shouting and without three, four
Host, na SHA haifanyi.
you guys are not understanding.
people talking at the same time.
Ruto
Can I continue?
Kwenda ukweli members,
anatuumiza hapa, Ruto anatuumiza. Umekaa sana unasema SHA inafanya kazi. Kama SHA ingekuwa inafanya kazi, mbona anabadilisha watu mara mingi?
members,
Ameweka Duale, ameweka wanawake wawili wa Western, ametoa wawili, ameweka Duale. Kama ingekuwa inafanya kazi, mbona anabadilisha?
Hey, siwezi argue na wewe Cosmo ukiwa Mheshimiwa Shabiki.
okay, kwa uchunguzi ambayo imefanyika, uchunguzi ambayo imefanyika.
Because there is no clarity. There is no Shabiki ilikuwa time yangu. Shabiki bado ni time yangu unless unaamua kunimute.
Okay, continue, continue,
So should I continue, Shabiki?
continue.
You guys are not understanding my point.
Shahidi, shahidi, shahidi.
I don't know.
Nimesema nini haiwork.
Shabiki ni nani?
Na nimesema nini?
Who is Shabiki?
Okay,
Kid?
host, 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 host.
Ameita Mwarabu
No, but mi si
Host.
Shabiki.
Shabiki.
Okay. Oh, nimesema you guys, you have to understand when somebody is speaking. Nimesema two important points. It is working for others, it is not working for others. He knows there is a problem. Like the question host aliuliza, does he know what is he sure of what he's doing? Nikasema no, he is not sure. But does he know what he is doing? Yes, he knows what he is doing. It is working for others, it is not working for others. That is a fact we have to accept. I know majority it might not be working for them, but some it is working for them. So tusi nini na tuache hii ujinga. Okay, sorry kusema ujinga, but tuache hiyo idea ya ati umetumwa umetumwa.
Hii kitu haifanyi bwana, hii kitu haifanyi. Kama inafanya kwako, kama inafanya kwako, inafanya kwako. Hii kitu haifanyi.
Cosmas, pole pole bana.
Ukiwa na emotion siwezi
So could it be, guys, could it be that amefanya reshuffle sasa Duale amekuja kudeal na hizo issues za hii za SHA and all that?
Sasa amekuja
Sijui kama naweza changia.
Yeah, carry on.
Okay, so, kuna some reshuffling zinafanywa venye nimeisema mara ya kwanza. Unajua we are only seeing in one perspective. Tunaona ni kama hakuna kitu anafanya, tunaona ni kama the more anafanya reshuffling, we are forgetting to see the bigger picture. Akiwa kwa Duale wakati aliyoko security, later on after some few months kukawa na changes ya security personnel. Hiyo hata unaweza Google, unaweza fanya chochote. There were some changes ili happen. Reason being because of the previous vitu ilifanyikanga some last year. Mona, kuna some changes zikifanyika in some place, some nini ministries, kuna something is happening. Tunafaa tuangalie the bigger picture. Tuache kuona ni kama haifanyi kazi, ni kama mtu fulani. Yes, tunajua Duale ni mtu yake. Sahi so far Ruto is rewarding loyalty. So long as you are loyal to him, haung'ang'ani kumng'ang'ana kufanya vitu fulani kwake, akikwambia fanya hivi anakureward. Kama akiona bado kuna una try ni kama unaleta disunity ama unang'ang'ana kujaribu kubishana na yeye, definitely unatolewa job. Hiyo ni kitu ina happen. Aya, another thing, Cosmas, unalipia uko kwa serikali, unafanya kazi kwa serikali, ndio ile yenye naweza kukuuliza tu, unalipa daily every month SHA yako ama sitetei SHA but nauliza tu.
Mimi nalipia kila mwezi.
Aya, ya mtoto wewe umesema mtoto wako alikuwa anafaa, ilikuwa admission ama ilikuwa tu kitu ya kushughulikiwa immediately na kutoka?
Mimi yangu mtoto alienda kwa akasema mtoto huyu atakana alaswe.
Okay.
Nililasa hospitali siku 10 nilienda public nikalaswa mtoto, wakaniambia SHA haifanyi saa hii, network iko chini, lakini lazima nilipe 12,000 kwanza.
Kama ni admission, kama it's a public.
Nikauliza mimi kwa SHA mkate SHA, huyo madam daktari alinijibu
Thank you, thank you. No. Cosmas, Cosmas. Cosmas, Cosmas, Cosmas. Si history sitaki, nataka tu venye umeisema. Walikuambia tu network haifanyi. Sasa inamaanisha it is working but the system is low. Hiyo ndio tunafaa tuelewe. Haifanyi, kuna some places network is low.
haifanyi. Walinikataza, wakaniambia haifanyi, haifanyi.
That's why wanaangana kupitch in. Sasa nikuulize Cosmas, kwa the entire hospital, no, it's okay. Alilala siku 12 ukalipa 12,000.
Aha.
Inaeleweka, lakini Lakini tuelewane, kwa hiyo hospitali mzima kuna watu wanafaidika nayo, kuna wewe mwenye ilikukalia ngumu, sasa unaifeel it.
Hapana, wenye wanafaidika, sikiza, wenye wanafaidika kwa hiyo hospitali, labda mtu akuja akwambie sema SHA inafanya kazi, lakini SHA ifanye, watu wengi wanakufa bwana, tusidanganyane bwana.
Sikiza my brother, yeah,
Hata madaktari waligoma juu ya SHA.
My brother, sio ati kila mtu. Collins, Collins,
Okay, lakini kwenda ukweli tu, kwenda ukweli tu.
Hata madaktari wenyewe waligoma
Wakenya twendeni tu ukweli, twendeni ukweli. Ukweli ni kuwa SHA haifanyi. Mimi mwenyewe nimeenda hospitali mara tatu, naambiwa network ni mbaya, network ni mbaya, network. Kwani itakuwa tu ni network kila wakati?
na inalipiwa kila mwezi.
Ni unalipia kila mwezi maji.
I would like to ask Kid, kwa nini nikilipa no network issues, lakini wakati I want the services network
Then yeah, that was the question.
Sasa
Exactly, exactly.
issue?
hapo sasa ndio
Eh?
Eh,
Why?
serikali ya Ruto anachukulia hiyo SHA pesa, hapo ndio penye anaibia pesa ya SHA.
eh, ujai lipa pesa ikakuwa bounce back.
Network ikienda hivyo ndio pia pesa inaenda.
niulize. Okay, Mwarabu, Mwarabu, Mwarabu,
Na ilifanyika uchunguzi ikasemekana amepora 10 billion na imeenda.
Mwarabu, Mwarabu, tuache propaganda.
Ukikuja kwa hii platform kutetea serikali vitu za uongo, we shall make you tuta make sure utajiangusha mwenyewe.
Cheki udaku,
We can't listen to lies.
udaku,
Hiyo
Wacha kutetea serikali
udaku,
kukuwa na hivi ndio inafanya
hiki,
everything is
tunyang'anywe. Hiyo kukuwa na hivi ndio inafanya gava iendelee kutunyang'anya.
udaku, udaku. Si mnisikize kidogo tu,
kwa sababu kuna watu wawili mnasherehekea,
mnisikize tu kidogo tu.
Host.
kuna watu wawili
Cosmas,
Okay, si tuongee guys.
mnasherehekea mnapata.
Cosmas,
Wacha tukue na nini na utaratibu kidogo.
Cosmas.
Host,
Mtu mmoja aongee, akishamaliza mwingine anachukua mic, badala ya kuongea watu watatu wakati mmoja.
host, wacha nishuke. Host, wacha nishuke. Huyu jamaa sitaki mtu anatetea serikali inafanya na mimi nililipa pesa yangu.
Haina shida, sawa Cosmas. Kama hujisikii kuwa hapa ni sawa, hamna tatizo, unaweza dondoka.
Wacha nishuke.
Asante. Afande, endelea.
Okay, nimewasikiza na nimewasikiza vizuri. Naona udaku unasema okay, sielewi mbona kila mtu wakati anasema kitu fulani. Okay, udaku nafanya niko in a medical field, so wakati unasema natetea serikali it doesn't, sijui kama unamaanisha nimelipwa or something, but iko hivi. Niulize venye mmesema wakati unalipa hakuna network issues, but niwaulize swali moja, wakati ulikuwa unalipa NHIF, because tuache kufanya hii kitu ni kama nikaa ni mbaya zaidi. Wakati ulikuwa unalipia NHIF, ikafikanga mahali NHIF haikuwa inaweza saidia common mwananchi tena, ilikuwa inalipa only beds. Mbona hiyo wakati hamkusema hiyo kitu ilikuwa mbaya? Mbona wakati hiyo ndo wakati sasa saa hii hiyo kitu ilikuwa mzuri zaidi kushinda nini? Mtu mwenye alikuwa anafanya kwa serikali alikuwa anapata comprehensive NHIF, alikuwa inamshughulikia vizuri. Ule mtu wa 500 haikuwa inalipa bili yote, watu walikuwa wanaacha title deeds, watu walikuwa wanaacha hizi vitu zingine zote kwa hospitali.
Let me talk.
Haikupei madawa, haikupei chochote, unaenda kununua dawa nje. Mbona hiyo wakati hamko mnasema hiyo wakati hiyo kitu ilikuwa mzuri?
No, let me Afande, Afande.
So I think Afande has mentioned me.
Let me tell you something.
Let me respond.
Simwache amalize guys, simwache amalize kuongea.
Udaku.
He has mentioned my name.
Anapeana submission yake, wacha amalize and then you guys mtachukua mic tafadhali.
Let me
Udaku, udaku, everything has its own faulty.
Okay?
Hii the system iko mbaya. Hata nakumbuka ilifika before wa switch, wakati NHIF it was a card, it was very okay, lakini wakati walishift ikakuja into biometrics ikawa iko na issues 24/7. Utaenda unaambiwa system iko chini, wanajaribu kupiga simu hauwezi releasiwa kwa hospitali since si unajaribu kuweka biometrics, hakuna disbursement yoyote inafanywa ya pesa yako, so huwezi toka, huwezi hudumiwa, huwezi ingia any theater because haikubali kufanya. So the system was faulty then na the system is faulty now, but usisahau si ati inakwanga 24/7 iko faulty.
Mwaka
There are some people wana benefit, not also all hospitals. Zingine zinafanya vizuri, zingine hazifanyi.
ni mwaka gani hiyo? Mwaka gani?
Nini hiyo NHIF kufanya 2020, kuanzia 2019, 2020, 2021, 2022 NHIF ilikuwa na issues.
Eh, mimi tangu niingie kwa hii tangu niingie NHIF sijai kosewa kulipwa. Nilikuwa ni kila siku natibiwa. Sijui yako ni mwaka gani?
Ndio nimesema guys, like guys, you're not going to make SHA as a topic as much as it is part of it all.
Cosmas, venye nasema ni hivi.
Leo tunaongelelea kuhusu hiyo reshuffle na hiyo reshuffle wakati serikali inavyofanya, unafikiria kwamba serikali ikifanya ina what is the government basing on? Because we have issues of patriotism and we have issues of loyalism. So do you think that whatever or the people that government in nominate, ama the president who is the appointing officer, So do you think anatafuta wale watu ambao wako loyalists ama ni watu ambao wako patriotic? Na even wakati wana execute kazi yao according to the leaders that we have, do you think that we have leaders who are actually patriotic, that they are coming up with laws and policies zenye zinatusaidia sisi kama wananchi, and then ukiangalia unaona actually this person is patriotic, anajali na anaona mambo, anawaza mambo mazuri for our country? Or do you think that these people are just loyalists, they are just serving their master who appointed them? And then of course now I brought up the issue of now Duale moving from the environment to health. And because health sector has been having issues, so there is a probability that probably the president has seen Duale is a man who can help in terms of dealing with issues that have been bedeviling this sector, that is the health sector.
Hey, can I talk?
Carry on.
Me I just want to tell you people, let's not even talk about the health issues. The monster here is Ruto to go home. He has failed.
Yes.
Duale hawezi tusaidia anything. Hawezi. He failed in KDF.
Yes.
He cannot help us anyway. Anyway.
Oh.
As people from Western, I'm asking people who are in this online platform, kindly, let's do away with ODM in our zone. Huyo mzee ni conman, we don't need him. 60 years, he has done nothing for this country. Me, I'm urging you people, please, let's talk about how we can remove this government. As young people, we are suffering outside here. Taxes ziko juu. Hata huwezi import gari, hata unang'ang'ana bwana. Yangu ni hayo tu.
All right, so on host, you know, we've really reacted on SHA thing because it affects us directly. Each and every person anagonjeka each and every day, so you'll find that it has really affected us directly rather than the past whereby hiyo NHIF hata kama ingekuwa 500 hiyo bed ilikuwa inatulipia, yes, ilikuwa inalipa straight away. But this one, it has a lot of promises in which it is not delivering. Yes, hata lipa kitu honestly, and we are paying so much expensively. Tukilipa hiyo pesa inaenda, and then wakati tunahitaji hiyo service, network, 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 network. You see, just the other day Nancy Baraza alikuwa tu anatoa press hivi in the Ministry of Health huko kidogo kidogo Kenyatta patients Kenyatta waka land, boom. Why are you lying? You know? So let's not, yes, however much unatetea serikali juu maybe you are in the payroll ya serikali ama you have people in the government, we don't bother about that one, but see, let's deliver. Let the government deliver to its people. Let the government deliver. We've just been talking that we need professionals in these fields, especially I feel like health, honestly. The other time unaleta mtu wa diploma, sijui certificate in pharmacy asimamie whole ministry. Saa hii tena sijui mnaleta sijui Duale. You know, it doesn't add up at all. Kuna watu pale ndani kama kina Dr. Amoth, they can do something in the Ministry of Health because they've been there. Eh? And there's a professional in that field. Why can't they be given this and then let them deliver? And if they are not delivering, they should be questioned. You know, we need just professionals all round. But hii mambo ya loyalty hii juu huyu mtu ako loyal kwako unampea kazi, he doesn't, you know, there was a time these CSS were being nini by the National Assembly. Eh? Mtu hata ajui hiyo ministry ina involve nini, ajui hata huko anaenda kufanya nini, he doesn't know anything about the ministries being appointed to lead. Like honestly, you know this political scenario of just appointing somebody juu amekuwa loyal kwako, amekukampenia, it adds nothing. And that's why my brother there, Kevin, is saying, you know, the monster, the real monster ni watu wawili, Raila Odinga na William Ruto. These two people are the people we really need to deal with.
Okay. Also, on addition on that, as much as we want to find the solution to agree if this reshuffling of these ministers is going to work or not, you know, you have to, our answer is just coming directly from this SHA and our health system, which is just pinching us.
Kama watu wa chini. So ukiona tunaongelea about this health system, I remember mimi wakati huyo anasema, afande anasema NHIF ilikuwa inalipia kitanda peke yake. I don't understand what he's trying to mean because mimi NHIF I have used it for 10 years na nilikuwa naenda private, si public, private, na unatibiwa, unalala, ukitoka unatoka na madawa. Hata mke wako akiwa amelazwa ama kujifungua, that card was catering everything without any issues. Issues imekuja tu wakati wamebadilisha hii system. Yes, kumekuwa na shida ya in health miaka mingi, madaktari kugoma, but hiyo ilikuwa inagusa sana sisi kama wananchi wa chini. Kile kitu kimekuza wananchi wa chini ni hii health insurance cover. Wakati waliiguza tu, that's why people have started complaining. But wakati madaktari walikuwa wanagoma, hata wakati wa NHIF, sisi watu hatukuwa tunalalamika because after all walikuwa wanagoma, wanawasort, tunaendelea na matibabu kama kawaida. So this government of Ruto, let us just call a spade a spade. Eh? Hakuna haja tujaribu ku call spade a spoon. Ruto is doing, yani anafanya mambo tu out of his own interest. Eh? Anachagua watu wenye anawapatia viongozi wale watu ambao wanajua kwamba watamsaidia wakati wa campaign 2027. Amekuja akachukua mtu kama Kabogo. Kabogo, mtu kama Kabogo, mtu ambaye hata Kiambu yenyewe ilimkataa, anamweka kwa serikali. Watu tu wenye wamekuwa kwa ministries wakiwa rejected wakitoka, amewarudisha wote, wazee wote wenye walikuwa kwa siasa ya kitambo. Si ati young people they cannot sit on that seats na kufanya kazi kama kawaida, but mjiulize why Ruto is doing that. It's not about us. It's not hiyo interest haiko sisi kwa sisi watu wananchi. Interest yote ni yeye mwenyewe na his selfish ambition. Ukienda hata huyu mtu huyu amesema huyu Raila. Unajua us mostly tumekuwa tunapiga kura according to political interest. But this time round hatuendi kupiga kura kwa sababu ya political parties. Raila ametubeba ujinga na amekuwa anatubeba hiyo wana for long. But now people wamejua enough is enough because yeye anafanya mambo out of his own interest. Alikuwa wakati wa Kibaki akaingia akatuacha sisi wananchi wa chini. Wakati wa Uhuru amekuja akaingia kwa serikali akatuacha sisi. Ruto amekuja, Ruto alikuwa mbaya sana, ameingia sasa amekuwa mzuri, ametuacha sisi. So we have seen Raila is a joke na he is the part of our problems, tena kubwa sana. So this time round we are going to vote people with brain, eh? People that are going to see our welfares from MCA hadi president, and that tunaenda kufanya 2027.